Baadhi ya miundombinu ya barabara, maji, umeme na madaraja vimeharibiwa vibaya, huku zaidi ya familia 7 zikibaki bila makazi baada ya nyumba zao kubomolewa na maji katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma kufuatia mvua kubwa ambayo imenyesha siku ya Februari 14. Taarifa Jacob Rovilo kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji inafafanua zaidi.
Mvua hiyo iliyoambatana na radi na upepo mkubwa ilianza majira ya saa 1 jioni hadi usiku wa manane, ambapo wananchi waliokumbwa na mkasa huo katika maeneo mengi ya mitaa ya manispaa Kigoma Ujiji wameomba msaada wa serikali, lakini pia wakitaka manispaa kuipatia ufumbuzi wa kudumu tatizo la mifereji ambayo haiwezi kumudu pale mvua inapokuwa kubwa.
Mtaro huu hapa muda mrefu umeharibika, lakini wanapita, wanautizama, wanakwenda. Madhara yake ndio kama haya hapa, yanawagharimu pesa nyingi. Mfano wake ni kama daraja hili hapa na lile la station limeondoka, kitu ambacho kama wangeweza kulidhibiti mapema madhara makubwa kama haya hapa yasingeweza kutokea.
Katika maeneo yangu yametokea madhara kama mnavyoona kwamba nyumba ya familia yote imedondoka chini na baadhi ya mali zimepotea.
Katibu tawala mkoa wa Kigoma Mhandisi Dr. John Ndunguru ni mmoja wa viongozi wa serikali aliyeambatana na mkurugenzi wa manispaa Kigoma Ujiji Boniface Nyambere kukagua miundombinu hiyo, ambapo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma Dr. Amani Kaburu ametoa wito kwa serikali kuwasaidia wahanga mafuriko hayo.
Manispaa anaendelea kupata taarifa hiyo. Kwa hiyo hali halisi ni kama mnavyoiona, lakini serikali ya mkoa na manispaa wanajaribu kufanya tathmini ili kujua wangapi wameharibikiwa na hizo nyumba ili tuweze kuwapa msaada ambao unaostahili.
Basi mifereji imarishwe na itengenezwe ya kutosha. Lakini na kwa vile wananchi hasa maeneo haya ya watu ambao hawana kipato cha juu wameathirika, ili wasiendelee kukaa nje na kuhangaika katika kipindi hichi wakati unafanya marekebisho, pangepatikana msaada.
Hii ni takriban mara ya tatu kwa mafuriko kama hayo tangu mwaka 2007, ambapo mara nyingi familia zinazokumbwa na kadhia hii aidha hutelekezwa na ndugu, jamaa na hata serikali au kupata msaada kwa kuchelewa. Mimi ni Jacob Ruviro, Channel 10 Kigoma.